Mchezo kati ya Biashara United kutoka Mara dhidi ya Mwadui FC kutoka Shinyanga kwa ajili ya kushuhudia mtanange huu murwa kabisa cha Mwadui. Shaban Kingazi leo hii ameanza. Naam, kandanda limekwisha anza, Biashara United dhidi ya Mwadui FC katika dimba hili la Karume Stadium. Ha, Gerard Matias Mdamu anapapatuana kule. Kapenya. Kapenya Mdamu ingiza ndani kule. Kwenda nje. Piga mpira mrefu huku. Maridadi sana hii. Baraka Makoba wekwa chini. Gonga kwa kisigino. Namna gani Biashara wanaleta raha. Ingizo ndani huku Majali huku. Jaweza kule. Namna gani Gerard Matias Mdamu. Kapigwa kikoi kile. Namna gani Felix Cosmas, namna gani? Haya, ingizo kona nzuri, madai gonga kichwa kule. Mdamu. Hey, Pastori aweka Mdamu, ingiza ndani kule. Kwenda nje. Biashara haya. Msenda Amri. Atanasi Msenda Amri. Msenda. Msenda, Msenda. Maridadi kwa Felix, weka ndani kule. Kwenda nje. Maridadi sana huku kwake Nkosi Enrique. Mdamu. Ingiza ndani kule. Hey. Naam, dakika 45 za mchezo huu zimekamilika katika dimba hili la Karume Mara. Mchezo kati ya Biashara United ya hapa Mara dhidi ya Mwadui kutoka kule Shinyanga zimekamilika. Timu zote zikienda kupata mawaidha mara baada ya kutoshana nguvu kwa sasa. Haya, kandanda ndo limekwisha anza dakika 45 za pili, Biashara United dhidi ya Mwadui FC. Karibu sana, mimi ni Juma Bakari Kinaanguka nikuletea matangazo haya murwa kabisa. Ukitizama Nkosi Enrique maridadi sana, weka Musa kwenda nje. Haya, vijana wa Mara wameamka kuingizwa ndani, Majalo huku Chobo ndio anapisha kwenda kule. Vijana wa Mara, anatoka Omar Hassan Banda, Salim Mpapi, ingizwa na Majalo kule, namna gani weka? Haya, ingizwa ndani huko, cheza vizuri kabisa Felix yule Enrique Nkosi. Ingizwa ndani, cheza vizuri kabisa kule. Hey. Deo Mafie yuko chini. Deo Mafie ameingia. Kadi ya manjano inakwenda kwa Enrique Nkosi. Giza Majalo ndani huko. Cheza vizuri kwenda nje. Ramadhani anaiweka pembeni kule kwake, Gizo ndani huko. Hey! Cheza vizuri bado. Haya. Tarik tishia kule kwa chini, toa mpira nje ule. Anakwenda Tarik Simba, penyeza maridadi kule. Cheza vizuri kabisa Halfan Twenye bado. Hii goal kick sasa. Mdamu. Ameupanda mpira Nkosi sasa. Nkosi kwake Mdamu. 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 Piga kona ya chini chini, giza ndani kule. Babatiza Mgeveke. Mpapi sana, ingiza ndani kule. Cheza vizuri. Haya.
Biashara United wakati upande wa pili huku kwa mashabiki wanaruka kijeshi jeshi ile. Musa Mohamed ingiza Majalo kule kwenda nje. Halfan Twenye amepotea chezo, amemtegea ile. Halfan Twenye amecheza ndivyo sivyo, na kadi ya manjano inatoka Halfan Twenye akiungana na Eric Nkosi. Grates Kuru ameingia, Pastori ametoka. Hawa adhabu, gonga kichwa maridadi sana kule, hatari Kenneth. Goal kick. Mpapi, Mpapi, Mpapi ingiza Majalo ndani huku. Namna gani? Ameingia vipunde. Okay, Mohamed weka ndani kule, hatari kule katika mdamu, mdamu, mdamu hii, na kadi ya manjano inatoka kwa mlinda mlango, anaonekana alikuwa akipoteza poteza wakati. Kadi ya manjano kwa itakuwa ya tatu kwa upande kwa leo. Ni za mchezo huu zimekamilika katika dimba la Karume hapa Mara. Mchezo kati ya Biashara United dhidi ya Mwadui kutoka Shinyanga zimekamilika. Wakati huo Halfan Twenya anambia kama ilikuwa bado vile, anambia tulia, mimi ndo mtaalam. Baada dakika mbili zimekwisha, kwa hiyo ndo hivyo. Mchezo umemalizika katika dimba la Karume, Biashara United ukiibuka na pointi tatu zote, wakijikusanyia pointi 6 sasa mara baada ya kushinda michezo miwili mfululizo. Halikadhalika hii leo wakiibuka na ushindi wa goli moja vile vile likifungwa na Deogratius Mafie. Hilo hapo ndio lilopeleka hoi hoi na shangwe katika mashabiki wa Biashara United. Full time, Biashara United 1, Mwadui FC 0. Mimi ni Juma Kinanguka, hadi wakati mwingine, kwa heri.